Ripoti ya mwalimu Fadlu ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya wachezaji wapya wa klabu ya Simba, yote hiyo ambayo ilikuwa imefika kwa uongozi wa Simba ilipelekwa kwa Yanga. Jiulize, ni nani huyo mwenye mamlaka yao ndani ya klabu ya Simba ambayo ana uwezo wa kuchukua ripoti ya mwalimu akawapelekea viongozi wa Yanga ili waitumie kutuzofisha Simba? Ndio maana unaona jina la Balla Moussa Conte ambao ilikuwa ni moja ya majina ambayo mwalimu Fadlu alisema liwepo ndani ya klabu ya Simba, likavuja upande wa pili, wakatupiga counter attack, wakamsajili mchezaji. Unaona Celestine Ecua ilikuwa mchezaji ambaye mwalimu anamtaka kwa sababu ndani ya Simba tuna Yanga wengi, sio Yanga wengi tena, tuna Yanga wengi mapapa wako pale Simba. Ndani ya uongozi wa Simba tuna Yanga wengi, tumeshtuka. Mangungu basi, sio nzuri, tuache. Ushapa ubingwa mara 4 inatosha. Unaelewa? Yeye ripoti unaipataje? Kila mpango ambao Simba tunapanga kwa ajili ya Yanga haufanikiwi. Jiulizeni, maana yake kuna watu wako kwenye bodi kazi yao kutoboa mtumbwi. Tumesema imetosha. Hii klabu sio klabu ya Mangungu, sio klabu ya wajumbe wa bodi na sio klabu ya mtu. Ni klabu ya wanachama ambao ina interest kubwa na wananchi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.